Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, amewaka, amewakika, amependeza kweli kweli kama ambavyo anaonekana. Mdada fulani hivi ambaye amenyoka kiukweli sana tu, na kaja tu akaandika kwamba be patient, what was written for you was written by greatest of writer Idi Mubaraka. So manake hii aliweza kuiposti ilikuwa ni siku ya jana. Anasema be patient, what was written for you was written by greatest of writer. Sa kwamba Idi Mubaraka. So manake hapa anamaanisha kuwa mvumilivu. Kila ambacho uliandikiwa, kila ambacho kimeandikwa kwa ajili yako kiliandikwa na mwandishi mkubwa kuliko waandishi wote duniani na mbinguni. Kwa maana yake kiliandikwa na Mwenyezi Mungu tu peke yake. Kwa hiyo kila ambacho ni kwa ajili yako ni kwa ajili yako tu, haijalishi kitafika lini. So ndio maana Hamisa Mobetto anakuambia be patient. Faima akaja akasema kwamba black baby. Faima huyo anamwambia Hamisa Mobetto black baby. Huyo akaja akasema kwamba mwenye Tanzania yako. Huyo akaja akasema pia Malikia cute, Malaika cute akaja kamwekea emoji ya love. Huyo akaja akasema mshununu kweli kweli. Huyo akaja akasema lakini umekonda kinoma. Sijui shida nini. Huyo akaja akasema lishe lako bovu, sio balance diet. Ungelikuwa unamlisha kwamba ungekuwa unamlisha shenzi kabisa wewe. Hapa huyu kwa nini amemtukana jamani? Huyu akaja akasema kwamba una uhakika anatumiaga macho kuona, kwamba una uhakika unatumiaga macho kuona. Manake huyu hapa wamemkataa baada ya kusema kwamba Hamisa amekonda. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mzuri sana, anasema kwamba wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema vitu vilivyo kwamba vitu vilivyo creatiwa na Sagodi. Yakaja akasema kwamba dada wa mie mashallah mpendeza kwelikweli mrembo. Yakaja akasema kama unampenda Hamisa gonga like hapa. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Yakaja akasema Jesus Christ. Okay, huyu akaja akasema pia kwamba wewe unawaharibu sana Watanzania wote kwa huo uandishi wako. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana Hamisa. Yakaja akasema pia kwamba too cute, so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba mashallah mashallah. Hamisa Mobetto you are so beautiful. Yakaja akasema pia kwamba naam. Mrembo, urembo wako umerithi kwa nani sijui. Yakaja akasema kwamba kizuri chenyewe. Yakaja akasema pia kwamba nimekazana namtafuta Ally Kamwe. Yakaja akasema natamani siku nione connection ya huyu mdada. Yakaja akasema kwamba you said it all. God don't make any mistake. Yakaja akasema pia kwamba tunasubiri akaklipu kako akawezi kosekana. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba hivi Hamisa ni mtu wa kawaida au mbona kila nguo anayovaaga rangi waga haimkatai? Yaani wewe ni kupendeza tu, vuruvuru vuluvulu tu. Huyu akaja akasema nimelia sana. Huyu akaja akasema pia kwamba mwakilishi wa Tanzania nchi za nje. Huyu akaja akasema Hamisa you are so beautiful. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ni mzuri sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba so beautiful Hamisa Mobetto mashallah. Mwingine akaja akasema make sure na hapo ipo. Kwamba make sure na hapa ipo ndipo utapendeza zaidi. Kwa sababu kwamba inategemea kama umbo lako ni kama langu, baki kwenye vijora nansori. Unaona bwana, sawa hapa anasema inategemeana, lakini kama umbo lako ni kama la huyo ambaye ameweza kutia comment, anasema eti baki kwenye vijora. Sasa kwamba make sure uwe umevimba nyuma kidogo ndio utaonekana kama Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa ni pisi jamani, kwa sababu kwamba Nasemaje huyo? Hasa kwamba huu mshono ukipeleka kwa fundi Juma unakuwa kituko balaa, ushone Mobeto style tu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba safi sana ise Hamisa Mobeto leo kama nakuja ni wai maana du, anasema kwamba nisije kosa na hii kwa sababu kwamba hii nguo nitaipata wapi? Mimi niko Kenya, nitaipataje? Mwingine pia akaja akasema kivutio. Sasa kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza wao na wa maisha ya ndoa. Okay, kwa sababu kwamba love you Hamisa Mobeto. Akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana, wewe ni mzuri mzuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mobeto, hivi nikija kitambaa kama hicho ulichokivaa nitakipata kweli? Mwingine akaja akasema anasemaje huyo? Anasema Hamisa ni dola. Akaja akasema nimesikia raha mimi jamani. Akaja akasema kwamba huna mambo mabaya. Akaja akasema stunning girl, kwa sababu kwamba if you want it from Kenya, how can someone get them from Kenya? Yakaja akasema nyie, ila Hamisa bwana ni mzuri, umependeza sana Hamisa, mama Afrika. Bei gani hiyo nguo uliyovaa? Love you, kwamba I love the outfit baby mama, pendeza sana Hamisa, you look so hot, yummy yummy. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba get that. Yakaja akasema Hamisa wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba kahindi ketu kabongo. Yakaja akasema muda bado tutaongea tu. Yakaja akasema mrembo wa Tanzania nzima umependeza sana mashallah. Yakaja akasema kwamba acheni wakaka wote waje kwangu. Yakaja akasema pia kwamba huko kwenu hakuna wizi eh? Kama upo nitafute nikupe solution. So huyu hapa anasema yeye kazi yake ni kutoa solution kuhusiana na wizi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.